Mazingira machafu kutokana na kutapakaa kwa taka ambazo hazijazolewa kwa muda mrefu, kando na vyoo ambavyo vimejaa na kusababisha hatari ya magonjwa katika soko hilo. Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, juhudi za kuomba serikali ya kaunti kusafisha soko hilo hazijazaa matunda.
Hii Kebirigo yetu ni chafu, ni mahali ninauzia, uchafu imejaa, hata mboga nimeshindwa kuuza, hata watu hawasimami, wanapita wanaenda kwingine. Na hapa mboga hii mboga ndio ninategemea, hii ndio tegemeo langu, sina njia ingine, sina wala nyuma. Hapa ndio natoa pesa ninafundishia watoto kwa shule.
Ukiangalia hapa nyuma yangu kuna takataka imekaa karibu more than 2 months kama haijatolewa. Of late, kitambo ilikuwa inatolewa, lakini tangu hii mwaka ianze kumekuwa na shida ya takataka. Ukienda most of the places kuna takataka. Ukienda huko chini ile njia ya kuelekea Rirumi kuna dumping site imetengenezwa huko. Mi kama secretary I've written a proposal kwenda kwa county to relocate this dumping site kutoka hapa. Ukiangalia next kuna mboga inauziwa hapa na watu wanakuja kununua mboga wanapeleka makwao, ni kama wananunua ugonjwa.
Kamati imekataa, wamesema hii market lazima ifungwe, hawatatoa ushuru mpaka market itengenezwe, uchafu utolewe, hicho walete exhauster watoe ile chafu yote, ndio kazi ianze tena kufanywa.